Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Unajua nilikuwa najiuliza kwa nini mdada huyu haonekani, mdada huyu mbona hapatikani, asivya posti sana, yuko wapi, yuko wapi? Kumbe bana, Tanasha Donna Oketch alikuwa ni mgonjwa, alikuwa anaumwa. Kuna kunipita sehemu fulani hivi kwenye peji moja hivi nakuta wanamuongelea Tanasha, lakini wale ni haters, nikajua hawa labda watakuwa kwa sababu mambo ya team team, watakuwa tu wanaamua tu kumuongelea ni negative sana kwa sababu ya upinzani walionao. Ilikuwa ni peji moja ya Team Zari walikuwa wanaongea kwamba nasikia Tanasha Donna Oketch anaumwa. Sasa sikutilia manani kwa sababu niende kwenye peji ambayo naweza kumpata Tanasha labda kama anaumwa nipate taarifa yake, lakini sikuweza kuzipata. Nikienda kwenye peji yake pia hakuwa amepost kitu chochote. Nikaenda kwenye peji tofauti tofauti za Tanasha Donna Oketch, lakini sikuona chochote kuhusiana na ugonjwa wake. Sasa leo kupitia ukurasa wa Instagram wa shabiki mmoja anajiita Tanasha Nation ameweza kuchukua post ambayo aliposti mwanadada Tanasha Donna Oketch kule Twitter. Kwa inaonekana sasa hivi yeye nguvu nyingi sana amehamishia Twitter kule, ndio ameanza kuwa na post taarifa zake, kwa sababu nakuwa naona kwa anachukua kule jumbe Twitter wanazileta huku hivi Instagram mashabiki zake. Kwa na tweet kule Twitter, baadaye mashabiki wakishaona kule wanakuja kufanya kuiposti huku, wana screenshot wanakuja wanahamishia huku. Kumbe mwanadada huyu alikuwa amelazwa hospitalini, ndio maana tulikuwa hatumuoni mitandaoni. Na sasa huyu hapa Tanasha alikuja aliandika hivi kwenye Twitter yake, alisema kwamba jamani, nachukia sana sindano. Maana hapo mkononi unaona amewekewa sindano vitu kama vile, afu kalazwa mkono wake ukalionyesha Tanasha Donna Oketch, na kusema kwamba nachukia sindano, afu akaweka emoji fulani ya kukodoa macho. Huyu akaja akasema kwamba ha, kumbe alikuwa anaumwa, afu akasema hashtag pray for Tanasha Donna Oketch, hashtag pray for Tanasha Donna, kwamba jamani, kumbe alikuwa anaumwa ndio maana alikuwa hapatikani. Huyu hapa anaitwa DJ Wasafi akasema kwamba quick recovery, au anasema kwamba Tanasha Nation akaja akasema kwamba inshallah Mwenyezi Mungu atabariki. Huyu anasema kwamba oh my lord, what to my queen, nini kimetokea? Someone need to explain for me please if she's okay. Anasema kwamba yes, currently she's fine, kwamba kwa sasa hivi anaendelea vizuri lakini alikuwa amelazwa. Anasema kwamba quick recover baby girl, we really love you Tanasha Donna Oketch. Anasema kwamba inshallah heri get better soon my queen. Anasema kwamba pole sana queen, we love you so much, tunakupenda sana. Kwa hiyo kuna sababu ambazo zilimfanya Tanasha Donna Oketch asionekane mtandaoni tena kwa sababu ya ugonjwa, alikuwa anaumwa, lakini hatujajua alikuwa na ugonjwa gani hadi mpaka kufikia hatua kwenda kulazwa, na hapo naona kawekewa sindano, uweza alikuwa anaongezewa maji au hatujui ni nini au nini kimetokea, au mambo ya COVID-19. Tunajua anakuwa na yeye anatembea, bado tuna janga hili, anakuwa sio mtu wa kutulia sehemu moja. Ametoka Tanzania ameenda, ametoka Tanzania muda ilikuwa tarehe ngapi hiyo, amerudi tena Kenya. Kwa maana yake huenda safari au mambo ya performance alichoka, mahoma homa hapa na pale, lakini alikuwa amelazwa. Wanasema kwamba sickness not your portion, get well soon our miss. Wanasema kana huyu anasema kwamba quick recovery mami NJ. Anasema kwamba pole dia jamani, anasema kwamba pole shemeji yetu, tunakupenda sana. Anasema kwamba quick recover, anasema kwamba quick recover Adona, anasema kwamba pole mama NJ wetu, tunakupenda sana. We are praying for you. Anasema kwamba queen, anasema kwamba my lady do quick recovery our Georgia's queen. Anasema kwamba hope you feel better soon mama NJ. Anasema kwamba quick recover dear, anasema quick recover mama NJ. Naona hapa nyingi sana anamwambia apone haraka, apone haraka. Anasema kwamba may Allah give us, may Allah give you shifa ya Rabbi, amen. Anasema kwamba quick recovery queen, I really appreciate, Mungu atakubariki na utapona. Anasema kwamba jamani, akaweka emoji fulani ya love afu machozi mengi sana. Anasema kwamba pole jamani Tanasha Donna Oketch, quick recover to her. Anasema kwamba receive divine healing, apokea damu ya uponyaji. Anasema kwamba get well soon, anasema get well soon Tanasha Donna Oketch. Anasema kwamba please as mother why do you use that language of fuck and you are a Muslim girl. Anasema kwa nini unatumia ile fuck? Anaongea anaandika vitu vizito sana. Anasema kwamba kwani Muislamu I don't fuck people stop kujifanya wewe ni mwema kwa Allah. Anasema kwamba she Aisha Anasema kwamba si semi, ni semi tu hiyo jamani. Anasema kwamba thanks for responding, yes, we are Muslim, we do, but we don't put it in public, especially on media. Kwamba sawa, ni Waislamu na tunafanya hicho kitu, lakini vizuri kukiweka public afu kwenye media. Anasema kwamba Eid Mubarak my queen and Mama NJ. Anasema kwamba quick recover baby. Anasema pole sana Mama NJ. Mungu akupe afya njema. Get well soon, we miss you, Tanasha Donna Oketch. Wanasema kwamba easy baby you got it. Pona haraka mama yetu kipenzi Tanasha Donna Oketch. Huu ni upendo wa hali ya juu sana. Naona hapo mashabiki wengi wanamwombea aweze kupona haraka, ni jambo zuri sana ya, hapo kidogo wanasema kwamba hata sometime first aid, ile huduma ya kwanza, hata kama mtu akiwa amepata jeraha kubwa, ameumia, hata matumaini yale ya kupona, anahisi kama mimi sasa nikapona, ukafika mwambie kwamba hapo mbona umeshapona, anapata matumaini fulani hivi ya kurecover. Kwa hiyo hata hapa Tanasha Donna Oketch mnapomwambia kwamba quick recover baby, vitu kama vile kumpongeza, pole sana, umepitia wakati mgumu nini, utakaa sawa, hiyo kidogo inamtia nguvu, hata kama alikuwa anajisikia mnyonge, anasema kwamba kumbe nina ndugu wengi, nina familia ambayo inani appreciate na nikubali. Kwa hiyo unajikuta unapata nguvu tena, na Mwenyezi Mungu anabariki kwa sababu maombi ya watu wengi na Mungu pia anapokea na anakusaidia. Wanasema kwamba pole dada, wanasema pole dada, Mungu akuinue salama. Wanasema kwamba njoo upate mawaidha na hadithi za Kiislamu kwenye peji yetu. Amin. Wanasema kwamba inshallah, so kwamba easy baby you got, easy baby love you, got this, pona haraka. Wanasema kwamba du jamani, ti wetu kumbe alikuwa anaumwa hata kujua hamna. Anasema kwamba yes, thank you to Lord, I got the answer from her, she's fine, Eid Mubarak anyway. Na kwamba wewe namtaarifu kwamba nimepata taarifa kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sasa anaendelea vizuri, kwa hiyo Mwenyezi Mungu ambariki na namtakia Eid Mubarak kwake. Hizo ni baadhi ya comments za watu zikienda kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch baada ya shabiki yake ambaye ni Tanasha Nation kwa ameposti na kusema kwamba alikuwa anaumwa na akaposti alikuwa amechoma sindano na Tanasha anasema kwamba anachukia sindano mimi. Tanasha naye aliposti kwenye Instagram yake na kwenye Instagram akisema kwamba so happy, so so happy, kwa maana yake huenda sasa hivi amesha recover, yuko vizuri kuliko mwanzo. Wewe una maoni gani? Weka comment yako basi tutapita nayo. Na kwa taarifa nyingi zetu tukutane baadaye endapo Mola akijali. Lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel ya Tugeza Online, basi fanya kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila siku kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.